Kesi yako dakika moja. Inua mikono yako juu. Unaona hii mikono? Hii mikono ina shida. Chochote inachogusa hakifanikiwi.
Kweli.
Chochote. Ninaona neema ya biashara juu yako.
Ni kweli.
Ninaona mwanamke mchapakazi ambaye umeanza kuchakarika muda mrefu, miaka mingi, lakini matunda ya kazi yako hayaonekani.
Kabisa. Kabisa. Kweli.
Ninapozungumza na mimi, kuna tenda nyingi ambazo Mungu alizileta maishani mwako, lakini kila ukigusa unaona vitu vinaharibika, kiasi kwamba ukaona labda watu ambao ninashirikishana nao kwenye mambo yangu ndio maana ndio chanzo cha matatizo yangu.
Ni kweli.
Majini waliokutupia, roho zilizofunga maisha yako. Una nyota kali ya mafanikio.
Sawa.
Una nyota kali ya mafanikio ambayo imeogopesha hadi kijiji ulichozaliwa, imeogopesha watu waliokuzingira,
Kabisa mtumishi. Ni kweli nikifuga kuku mji mzima wananikimbilia mimi, wanangu wote wanaua kwangu.
mji mzima unakukimbilia. Nyota yako ndio inayosumbua dunia. Nisikilize, wewe unasali wapi?
Nasali Lutheran.
Nisikilize mama, unajua kuna vitu naomba niwe mwazi.
Ndio.
Usije hata na mia yako, ila nakuomba kitu kimoja, huwa unasali hapa. Kwa nini nakwambia hivyo? Uwezo wa nyota yako na madhabahu unayoabudu hawawezi kuilinda nyota yako. Yaani ni ukweli ambao siwezi kuuficha. Mahali ulipo naweza nikakwambia, simona nikwambia nyota ikafunguliwa. The moment ukatoka ule mlango na ukatuacha sisi hapa, ukasema nawaacha hawa nyuma, zile roho zitarudi. So ili tusifanye mchezo wa kuigiza, naomba niwe mwazi. Ninakuomba mimi uwe unaabudu hapa.
Sawa.
Abudu hapa. Jaribu miezi
Kabisa.
alafu angalia jinsi Mungu anavyoilinda na kuimarisha nyota yako. Jesus, thank you Lord. Kesi ya mume wako, gusa madhabahu, imefutwa katika jina la Yesu. Mungu amekukumbuka. Kila mwenye kesi ninapokugusa, naomba uguse madhabahu ya Bwana. Gusa madhabahu ya Bwana. Gusa madhabahu ya Bwana. Thank you Jesus. Mama njoo naye. Gusa madhabahu ya Bwana. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Gusa madhabahu ya Bwana. Gusa madhabahu ya Bwana. Mtu mmoja naomba tu.